Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Okay, ishi kubwa hapa inamhusu msanii mkali wa Bongo Flava Rich Mavoko almaarufu kama Messi wa Bongo Flava, ambaye inasemekana ya kwamba mpaka sasa amekwisha vua viatu vyake, yani amekwisha jitoa katika lebo nzima ya WCB Wasafi. Hii inapata uthibitisho wa kutosha baada ya Rich Mavoko kutoa ile sehemu ambayo katika bio yake ya Instagram alikuwa ameandika signed under WCB Wasafi, lakini kwa sasa ameitoa baada ya kuachia ngoma yake mpya inaenda kwa jina la Happy. Kwa kawaida ukiangalia bio za Instagram za wasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB Wasafi, kila mmoja amejitambulisha katika bio yake kuwa yupo chini ya uongozi huo, lakini kwa Rich Mavoko ni tofauti kabisa. Kiashiria hichi kinaonyesha ya kwamba Rich Mavoko hayupo tena katika lebo hiyo kama alivyo Lavalava, Queen Darleen, Rayvanny na Harmonize kama inavyoonekana kwenye bio zao. Lakini pia Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa watu ambao Rich Mavoko amewafollow katika page yake ya Instagram, ila kwa sasa jina la Diamond Platnumz halipo katika orodha hiyo ya watu hao. Hii ina ishara gani basi? Ni kweli Rich Mavoko amejitoa WCB au kuna issue nyingine ambayo inaendelea sisi hatuifahamu? Usisahau kudrop comment yako hapo chini kuhusiana na habari hii na useme nini ambacho unakihisi kuhusu sakata hili la Rich Mavoko kujitoa WCB Wasafi. Na usisahau kubonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha turn on notification, yaani bonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander ndio mimi na ukipenda ni The Cloudsman, na hii hapa ndio News TV.